Falsafa ya Rais Magufuli ya kuhimiza watu kufanya kazi, labda hii unaitathmini vipi falsafa hii?
Moja, kimsingi ni falsafa ambayo ni urithi wa Mwalimu Nyerere mwenyewe. Mwalimu Nyerere alikuwa ana ajenda hiyo, ana falsafa hiyo kwamba watu wengi wanazungumza maendeleo lakini hawapendi kuzungumza mahitaji ya maendeleo kwamba ni kufanya kazi. Na sasa kwenye siasa kuna wanasiasa ambao wanaweza wakaja wakaahidi maendeleo lakini husikii kabisa wakizungumza hoja ya kufanya kazi.
Wakieleza kazi.
Kwa sasa hawa wanawaaminisha watu kwamba maendeleo yaanza yakaja kuanzia ngazi yako ya kaya mpaka ukoo mzima, hata kama hamfanyi kazi. Hawa ni watu ambao wanakuja na sera za kila kodi anazungumza itapunguzwa, lakini wakati huo huo anaonyesha kwamba kila kitu atafanya. Sasa atafanya mazingaombwe pengine kupata pesa kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Maana ukija kwenye upande wa kodi anazungumza kupunguza kila aina ya kodi. Ukija kwenye upande wa maendeleo atafanya miradi gani, anazungumza atafanya kila aina ya mradi. Sasa sijui kwamba unazungumza na mtu wa wapi ambaye akakuelewa katika mazingira kama hayo. Hiki kizazi, hii millennial generation, hiki kizazi cha millennia kinasoma, kina smartphone, wanafuatilia, wanajua. Huwezi kumdanganya mtu kwamba utafanya kila kitu kwa gharama kubwa kama hizo, na wakati huo huo utapunguza kila kodi. Hiyo equation, huo mlinganyo huo wa namna gani utapunguza makusanyo na wakati huo huo utafanya kila kitu, ni jambo ambalo kimsingi halionekani kwenye akili ya kawaida. Lakini kikubwa tu ni hicho kwamba Rais Magufuli anazungumza dhana ya kazi, kwamba lazima watu wafanye kazi, lazima watu tufanye kazi katika kila level. Na hiyo ndio spirit ambayo ndio falsafa ambayo ilijengwa tangu na awamu ya kwanza kwamba lazima tuishi hivyo. Na Mwalimu Nyerere kimsingi alikuwa kuna wakati anahutubia kabisa hotuba za kuhusu maisha ya nyumbani kabisa. Anasema unakuwaje mke nyumbani pale kijijini kila kitu paka mkanunua sokoni, kwamba unakuwaje na nyumba ambayo haina hata mchicha umepandwa pembeni, haina hata pilipili umepandwa pembeni, haujapanda hata vitunguu au hujapanda hata kisafu kwa pembeni. Hotuba ya rais anazungumza mambo madogo ya kawaida kabisa ya kuhusu familia, lakini kimsingi anajenga ile dhana ya kwamba kama familia ni lazima mtengeneze mazingira ambayo mtafanya kazi. Watoto wanajengwa tangu ngazi ya familia kuzoea kufanya kazi. Mtoto ni mdogo lakini nyumbani na bustani. Mtoto mdogo lakini anafanya shughuli fulani ambayo inasaidia shughuli za nyumbani.
Kwa hiyo inalenga kumuonyesha umuhimu wa kufanya kazi ili kupata maendeleo.
Sasa kwa namna ile inamjengea ile spirit ya kufanya kazi, na atakapokuwa atakuwa katika makuzi hayo ya kupenda kazi. Na kwa kweli kwenye dunia ya ushindani kazi ndio kila kitu.
Lazima ufanye.
Hakuna mahala utaweza kufanya maisha bila kuwa unafanya kazi.
Sawa sawa.
Katika dunia hii ya ushindani ambayo ni dunia inayolazimisha kila mmoja ale kwa jasho, hakuna namna ambavyo unaweza ukaendelea bila kujituma. Wanasema bila kujituma, kwa maana kwamba hata kama una kazi, kipimo kikubwa cha maendeleo yako katika kazi ulionayo ni kiwango ambacho unajituma. Ni zaidi ya kila kitu. Uwezo wako wa kujituma unakuongezea ufanisi, na kwa hiyo unaweza ukapanda ukafika mbali sana. Nidhamu ya kazi ni kitu kikubwa sana wakati mwingine kuliko hata idadi ya vyeti, kwa maana ya kwamba unaweza kukuta mtu ana elimu kubwa sana lakini ni mzembe sana, na mwingine ana elimu ya wastani lakini ana bidii kubwa sana. Katika soko la ushindani, huyu mwenye bidii kubwa anaweza akakushinda bila kujali kwamba wewe pengine umemzidi vyeti. Sasa hiyo ndiyo dunia ya ushindani. Mimi bahati nzuri wakati niko bungeni nilipata nafasi ya kuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hiyo nimetembea nchi nyingi duniani. Watu wanapenda kazi. Ndio nchi zote ambazo zimeendelea duniani, hata mtu akiwa taxi driver anaipenda kazi yake. Hata akiwa mfagiaji ofisini anaipenda kazi yake. Sasa kwenye nchi zingine huku unakuta mtu mpaka ni mbunge lakini bado analalamika. Yaani Yaani mtu ana nafasi kubwa lakini haishi malalamiko, ana nafasi ya kati haishi malalamiko.
Shida ni nini? Ni kukosa ile hulka ya kufanya kazi?
Ile nafikiri makuzi yale, jinsi mtu anapokuzwa katika kazi, kutosheka, kujengwa kwanza ule moyo wa kutosheka na kile unachokipata na kupanga kwa kadiri ambacho unacho, lakini wakati ule ule kupenda kile ambacho unakifanya. Sio tu kwamba unakifanya kwa sababu unalipwa, lakini wewe mwenyewe una mapenzi nacho. Sasa hiyo ndio tofauti ambayo ipo kati ya nchi nyingi ambazo ni za dunia hii ya tatu na nchi zile ambazo ziko kwenye dunia ya kwanza. Nidhamu katika kazi. Japani, ukisikia Japani iko mbali kiasi kile, wanapumzika muda mfupi sana, wanafanya kazi muda mwingi sana, na chochote ambacho unacho, talanta yote ambayo unayo, kipaji chochote ambacho unacho, ukikiwekea bidii una nafasi ya kufanya pakubwa. Kwa maana ya kwamba inawezekana pakawa na changamoto za hapa na pale, lakini sasa zikichanganyika na uvivu hali itakuwa mbaya zaidi.
Yeah.
Lakini kama ukiwa na juhudi, hata kama kwa changamoto unaona kwamba haupati 100, lakini unaweza kupata 70, ambao kimsingi ni nafuu kuliko kama ukibaki tu unasubiria kwamba kuna changamoto za kimfumo mpaka ziishe zote ndipo na wewe familia yako iendelee, au ndipo na wewe mwenyewe binafsi uendelee, unaweza kuchukua muda mrefu sana.
Yeah. Umeizungumzia falsafa hii kwamba ilianza tangu kipindi cha baba wa taifa, kwamba aliona mbali, lakini najaribu kuangalia labda falsafa hii ina mchango gani kwenye muktadha wa kujitegemea, nikizungumza sasa kwa taifa, muktadha wa kujitegemea, lakini pamoja na uhuru wa taifa husika.
Kimsingi unaposema kwamba taifa linajitegemea, hatua ya kwanza lazima taifa lizalishe, lakini hii taifa lizalishe lazima nguvu kazi yake iwajibike, kwa sababu pato la taifa linapatikana kwa uzalishaji wa kila mmoja wenu. Kwa hiyo kama nyote katika ngazi tofauti tofauti mnazalisha sana, tafsiri yake ni kwamba mtatengeneza uchumi mkubwa, na ni uchumi mkubwa ambao utaweza sasa kutoa huduma, kwa sababu serikali haiwezi kutoa huduma kama hakuna uzalishaji, kwa sababu serikali inatoa huduma kama inapata kodi, na kodi inapatikana kama kuna kazi zinafanyika, na hizo kazi ndizo ambazo zinapelekea uzalishaji, uzalishaji ambao unapelekea kodi, na kodi ndio ambayo inapelekea mapinduzi ya huduma za kijamii, ulinzi na usalama. Kuna kitu ambacho watu huwa wakijadili sana, wanafikiri usalama wa nchi unakuwepo tu kwamba upo, lakini ni gharama kubwa sana kugharamia huo usalama wa nchi uwepo, kwamba hawa raia wakiamka wasiwe na mashaka ya kwamba kuna nchi itavamia au kuna kitu gani kitatokea. Kuna gharama yake, lakini hiyo gharama ni kodi ambayo inapatikana. Kodi inapatikana kutokana na uzalishaji, uzalishaji ambao kimsingi ni kazi ya kila mmoja katika taifa hilo.
Na Idaba, umejaribu kupitia baadhi ya ilani za vyama vya siasa, umeona ilani hizo zinajaribu kuzingatia swala hili ili kuhakikisha kwamba taifa linafika mahali linajitegemea.
Kama nilivyoeleza awali kwamba kiongozi ambaye amekuja na drive kubwa, amekuja na msukumo mkubwa kuambia watu ukweli kwamba kwa kweli kama hautafanya kazi una nafasi ndogo ya kuishi. Ni Rais Magufuli peke yake, kwamba lazima tufanye kazi kuanzia ndani ya serikali na mpaka nje ya serikali. Kila mmoja lazima awajibike kwa nafasi yake. Lazima tuongeze maarifa katika kufanya kazi. Lazima tuongeze bidii katika kufanya kazi. Tukifanya hivyo kwa ujumla wake ndipo tunaweza tukajenga taifa hili. Vyama vingine kwa sababu vina mungunya maneno kwenye kwamba pengine ukiwaambia watu wafanye kazi watakuchukia. Lakini sasa ndio hali halisi. Ndio hali halisi. Kuna kauli moja aliwahi kuitoa waziri mkuu wa zamani wa Singapore ambaye alifanya mapinduzi makubwa sana ya uchumi wa Singapore kutoka dunia ya tatu mpaka dunia ya kwanza. Ameandika kwenye kitabu chake inaitwa From Third World to First World. Aliwahi kuambia wakati anahimiza mabinti kusoma, aliwaambia vijana msioe wanawake ambao hawajasoma. Kauli ile ikasababisha mjadala mkubwa sana kule Singapore, na mke wake akamlalamikia, akamwambia sasa mume wangu unazungumza kwamba hawa vijana wao wanawake waliosoma, hujui kama wapiga kura wengi ni wadada na hawajasoma. Akaambia no, mimi nimesema hivi ili kusudi kuwapa changamoto kwamba wajue wakisoma waweke bidii kwenye masomo ili wakifaulu wawe na nafasi ya kuolewa.
Of course uchaguzi uliofuatia ulimpunguzia kura kwa kiasi fulani, lakini changamoto hiyo ilisababisha wadada wengi wasome sana na ni moja ya sababu ya mafanikio ya Singapore katika ujumla wa mafanikio yake kama taifa ambalo lilitoka dunia ya tatu mpaka dunia ya kwanza.
Wakaenda shule.
Leo Singapore ni nchi ambayo ni ya 9 kwa maisha bora duniani, lakini imepita mapito mengi kama hayo ambayo walikuwa na rais ambaye hang'unyi maneno anapokueleza kwamba hii ndio njia. Kama anajua hii ndio njia, hii ndio njia. Sasa lakini wanasiasa wa kawaida ambao anafikiri kukuongoza ni kwa kushinda uchaguzi pekee, kuna maneno hatakwambia. Hatakwambia kwamba tunahitaji kuongeza juhudi kama nchi. Hatakwambia kwamba tuna changamoto ya uzembe kazini jamani. Atakwambia jamani, nyie wote watumishi hamna hata mmoja mzembe. Kwa hiyo nichagueni. Kwa sasa ni vitu ambavyo mwisho wa siku kwa watu ambao nafikiri nchi kwa miaka mingi ijayo wanaona kwamba huu sio uongozi, uongozi ni huu. Tunapata kiongozi ambaye anatueleza ukweli, yuko honest, anatuambia nini cha kufanya na tunafanya, tunabadilisha nchi yetu.
Kafulila, ulizungumzia masuala ya huduma za kijamii ikiwa mojawapo ya kipaumbele ambacho wananchi wanatamani kuona serikali itakayofuata au uongozi utakaofuata unawatekelezea. Licha ya changamoto ya upatikanaji wa elimu ambayo serikali ya awamu ya tano imejitahidi kwa kiasi chake kuboresha baadhi zilizokuwa maeneo yaliyokuwa na changamoto, lakini kumekuwa na hoja kubwa ya ubora wa elimu. Labda hili kupitia ilani ambazo umezisoma unaona linapambanuliwaje kwamba kwa miaka 5 ijayo?
Ni kweli, unajua moja ya mafanikio ambayo imepatikana katika miaka 5 ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye anabaki nyumbani kwa sababu ya umaskini wa mama yake au baba yake au umaskini wa familia yao. Na hiyo ndio ilikuwa falsafa ya Mwalimu Nyerere alipokuwa anazungumza kwamba tunataka tujenge nchi yenye ujamaa. Nchi hiyo ni ile ambayo kuna baadhi ya huduma hauzikosi kwa sababu ya umaskini wa familia yenu. Sasa huduma kama ya elimu ni huduma muhimu sana kwa sababu ndio ambayo inaamua hatima ya familia, hatima ya binadamu katika maisha yake hapa duniani. Watu wengi ambao unawaona wako tofauti hapa duniani, msingi mkubwa nyuma yao ni elimu walioipata tangu wakati wa Mwalimu na hata baadaye. Sasa uamuzi wa Rais Magufuli kutoa elimu bure ulisababisha ongezeko kubwa sana la wanafunzi mashuleni, na akaamua kutoa bilioni 23 kila mwezi kwa ajili ya kukabili hiyo changamoto ya mahitaji ambayo ni matokeo ya elimu bure. Lakini bado hapa na pale kuna changamoto katika kuongeza ubora wa hiyo elimu. Na hii swala la ubora wa elimu ni vyema Watanzania tu wakaelewa. Nilikuwa nafuatilia hotuba ya Uingereza wakati Theresa May anaingia kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Yule waziri mkuu wa Uingereza, moja ya ajenda yake kubwa kabisa katika kuiongoza Uingereza ilikuwa ni elimu. Anasema elimu ndio njia pekee ya kuleta usawa katika jamii zetu, kwamba tukiwapa watu vijana wote elimu wanaweza kuwa leo wanatofautiana kipato na familia zao, lakini tukiwapa wote elimu bora itafanya kila mmoja afikie talent yake, yani kila mmoja ana kipaji chake. Kwa tukimpa kila mmoja elimu iliyo bora, kila mmoja atafikia ndoto yake kulingana na majaliwa ya uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa elimu bure. Elimu bure ni kufanya vipaji visipotee mtaani. Baada ya kuongeza kuhusu elimu bure, wakaongezeka takriban vijana milioni 1, ikawa imeleta picha kwamba kumbe huko tulikotoka, pamoja na udogo wa ada, tukifikiri kwamba mtu yote anaweza kamudu, kumbe ilikuwa haiwezekani. Na kumbe kuna vijana wengi huko tuliwapoteza kwa sababu tu ya hiyo ada kidogo ambayo tulifikiri kwamba kila mmoja angeweza kumudu. Sasa changamoto hiyo sasa ya kuboresha masuala mazima ya elimu imeonekana kwenye ilani. Kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi wanazungumza kwamba moja ya mambo ambayo yatafanyika ni kuna mambo mengi, kuwekeza zaidi kwenye sayansi na teknolojia. Kwamba mkazo mkubwa utawekwa kwenye sayansi, teknolojia, ufundi, Ili kusudi tutengeneze vijana wengi ambao wanaweza kuzalisha. Na ndio maana unazungumza pia hata kupitia upya mitaala, kwamba tupitie upya hii mitaala ili kusudi tutengeneze vijana ambao wanaendana na soko la ajira. Na hii ni changamoto ambazo sio Tanzania peke yake, ni changamoto kubwa sana. Mimi nilikuwa nasoma kitabu cha Dr. Eric Hunishek, amefanya utafiti kuhusiana na tatizo la mismatch, tofauti kati ya vijana wanaozalishwa vyuo vikuu, kwa maana wanaohitimu vyuo vikuu na mahitaji ya soko la ajira kwenye nchi ya Colombia, nchi ya Uruguay, pamoja na Argentina. Akaonyesha kwamba palikuwa na tofauti ya kati ya asilimia 40 mpaka 55. Kwa maana kwamba kuna ajira asilimia 40 mpaka 55 kwenye hizi nchi tatu zinatangazwa hazina wataalamu, lakini mtaani kuna wahitimu kibao vyuo vikuu umekosa ajira. Kwa hiyo ndio ikabidi sasa, kwa sababu kubwa ilikuwa ilionekana kwamba elimu inayotolewa kwa namna moja hapa na pale imejikuta haiendani na mahitaji ya soko.
Nini sababu hapo?
Na kwa sababu hiyo ikabidi watengeneze utaratibu sasa wa forum kati ya vyuo ambao vinatoa hao wataalamu au wanafunzi vinawatengeneza na waajiri, ili kuambiana kwamba hii product uliotuletea, huyu kijana uliotuletea anapungukiwa maarifa 1 2 3, ili kule chuo wao wanabadilisha sasa, wao wanaongeza package kwa kuitikia soko la ajira. Sasa hiyo ni Amerika ya Kusini na ni miaka ya karibuni tu hapa.
Kwa hiyo hilo unaweza ukasema kama ni tatizo la ubora pia.
Tanzania ni kweli, kwa sababu lazima utoe elimu ambayo inajibu mahitaji ya wananchi.
Inaendana na
China mwaka jana nadhani wamebadilisha vyuo vikuu 600 kuwa vyuo vya kati kwa ajili ya ufundi. Msingi wake ni nini? Msingi wake ni kwamba wanaangalia kwamba uko mtaani, uko uraiani, kuna maarifa gani yanahitajika kwenye uzalishaji huko mtaani. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yamefanyika, nchi mbalimbali zinafanya. Sasa Tanzania kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi hicho kwamba itafanya mapitio, itawekeza zaidi kwenye teknolojia, lakini zaidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeonyesha kwamba wataongeza fedha zaidi kwa ajili ya kupeleka vijana kusoma nje ya nchi ili kuvuna maarifa huko nje na kuyaleta huku ndani. Kimsingi vijana wanasoma nje. Wanasoma Norway, wanasoma India, wanasoma China, wanasoma mataifa mbalimbali kwa mfuko wa serikali na kupitia udhamini wa taasisi mbalimbali. Lakini kwenye ilani hii inazungumza kuongeza fedha zaidi ili kusudi tupate vijana wengi zaidi watakaokwenda kuvuna maarifa huko nje, walete mapinduzi katika sekta hii ya sayansi, teknolojia ambayo ni msingi katika uchumi wa viwanda. Hauwezi ukapiga hatua kubwa kama hautawekeza hapo. Nitawapa story moja ya namna ambavyo China iliweza kufika hapa ilipo. Moja ya sababu ni hiyo ya kwamba walihakikisha kwamba wanatengeneza vijana wengi ambao watafanya vizuri kwenye sayansi na teknolojia ili kusudi waje kurudi waimarishe msingi wa uchumi wa viwanda.